Ya, mimi mke wangu wa kwanza
DX.
niseme DX, ambapo hata mke wangu wa pili analijua hilo, na hata mke wangu wa pili anajua kabisa yule mwanamke tuliachana, lakini mimi nilikuwa nampenda sana sana na nampenda, niseme nampenda na nitaendelea kumpenda tu hata huko aliko, lakini yeye ajue hata kama akisema leo hii turudiane, mimi niko tayari, kwa sababu yule mwanamke bwana, mimi nilimpenda. Sikulazimishwa kumpenda, sikuchaguliwa, alikuwa ni chaguo langu na nilikuwa na malengo naye kubwa sana, kiasi kwamba mpaka imeniletea watu wanaanza kuleta maneno maneno namna gani, ila hawajui. Mimi yule mwanamke chanzo cha kuachana naye ni swala la Yanga. Yaani Yanga ndio iliyosababisha nimeachana na wife. Na nakumbuka hata Azamu walishakuja pale nyumbani wakatufanyia mahojiano na mke wangu huyu ambaye tumeachana naye. Chanzo
Tuambie vizuri ilikuwa kuwaje? Yaani why Yanga ndio iwe sababu na mpaka wewe leo bado uko na Yanga na hauko na mke. Tuambie hapa katikati kuna kitu gani ambacho kilitokea?
unajua bana, mimi kiukweli bana, yani ni kweli mimi ninampenda, lakini Yanga nayo naipenda sana, ni kiasi kwamba ni yani mimi Yanga yani kila ukipita mpaka nikaiambia I love you Yanga na busu juu mwa. Kiukweli wife yeye yule alikuwa ni shabiki wa Simba, na siwezi kusema kwamba tuliachana kwa sababu ya Simba na Yanga, sivyo, ila yeye niseme ni wivu. Wivu ndio uliopelekea, kwa sababu alianzisha mara kusema oh, ukienda uwanjani watu wanakushangilia, mimi sipendi. Ukikaa huku watu umekaa na marafiki wanaangalia zile klipu, wanapiga kigelegele, wanaanza kusema oh, wanaume wanapiga kigelegele sijui nini. Nikamwambia sasa unaangalia nini? Na bana, haya watu unafanya hivi, unajua kupitia jambo moja naweza kukuletea fursa. Wewe unafikiri tutakaa hivi hivi kila siku tuna watu wanatafuta brandi ili inakuja kusaidia hata katika biashara zako. Leo hii mimi nikiwa na biashara yangu hivi bana, Kigelegele Sports wa sijui wao sijui nini, duka la vifaa vya wea ya.
Where?
Wewe unafikiri watu wangapi? Watu wa Simba watakuja watanunua, watu wa Yanga yani in short ni kwamba watu wa michezo wengi utakuwa unajikuta unapata riziki kupitia brand uliyoitengeneza kutokana na kile unachokifanya. Lengo na nia, si tunafanya haya, lakini mwisho wa siku tuweze kuendesha pia maisha kupitia hivi tunavyovifanya. Kwa sababu leo hii mimi Kigelegele nikawa nasema hivi, leo hii nishakuwa bidhaa, mimi ni bidhaa, unaona? Mimi ni bidhaa. Ninapokwenda kufanya labda eza labda Tigo amenipa nifanye tangazo lao, wewe unafikiri watakaa tu Nyambese, Nyambese, kuna mtu anaitwa Nyambese, njoo tufanyie promo hapa ya nani vifurushi sijui. Labda Tigo amekuta au Voda au sijui Airtel, watakuitia wewe, anakujua nani? Lakini leo hii mimi naweza nikasimama nikafanya brandi au nikafanya tangazo la kampuni yoyote. Je, nitafanya bure? Hapana, kile unachokipata ndio hicho kinakusaidia. Leo hiyo wewe unaona nafanya matangazo ya magari manini, sijui makampuni ya magari manini, hivyo ni kwa sababu ya hiki ni hii brand niliyoitengeneza ya Kigelegele. Lakini sasa mimi niseme labda yeye hakuelewa mimi nilikuwa na maana gani. Ni wale watu wenye mtazamo wa hapa, angalii kesho yake. Unaona, haya mambo tunafanya, lakini angalia ukiwa na mtazamo wa mbele ndio utajua nini maana ya kile unachokifanya. Na ndio maana mimi wengi hata ukikuta kwenye interview zangu nyingi unaweza huyu bwana kuna watu wanakaa pembeni, haongeagi hata point, lakini ana trend kweli. Yaani kile ninachokifanya ni kwa sababu kiko ndani ya roho, kiko kwenye roho, kwenye moyo, kwenye roho, nyama ya roho, kiko hapa. Nina mahaba kweli na timu hii. Ndio maana nakuwa nikifanya vile, mimi mwenyewe nakuwa nashangaa tu vimeenda, nashangaa. Kwa hiyo vile ninavyofanya ni kwamba kesho nitafanya brand labda ya QTV, Nakuja nafanya hapa labda QTV, nikishafanya labda tangazo la QTV bana, tutangazie hivi na hivi, na imani linaenda bana, Kigelegele kazungumzia QTV. QTV hii ni nini? Akianza kuifuatilia tayari uone ndio faida ya baadaye. Sasa yule yeye maskini ya baba.